Vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujadili yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Barua ya Diamond ambayo alimtumia Zuchu siku ya wapendanao imezua maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja amekuja akaendelea akaizungumzia barua hiyo, akazungumza, kila mmoja amezungumza la kwake baada tu ya barua hiyo kupostiwa katika ukurasa wa Instagram. Lakini barua hii ambayo Diamond alimwandikia Zuchu kulikuwa kuna vipengele ambavyo ni kama nyumba Zanzibar, lakini alimwambia Valentine kwetu ni kila siku, kila saa, kila dakika. Yani wao wanasherekea hii siku ya wapendanao kila siku, kila saa, kila dakika. Anampenda leo, kesho na milele. Yani Diamond amezungumza mambo mengi sana kwenye barua hii akimaanisha kuwa amezama kwenye penzi zito la mwanadada Zuchu. Lakini watu wamekuja wakaanza kujiuliza kwa nini Diamond amnunulie nyumba Zanzibar. Lakini Juma Lokole yeye na yeye amekuja akalizungumzia swala hili, aliposti barua hiyo ambayo ni ya Diamond ambayo alimwandikia Zuchu. Zuchu alijibu, nimelia kama fala, ataniua huyu baada ya kupokea barua hiyo. Lakini Juma Lokole aliweka emoji za kucheka, akaweka emoji ya makopakopa, akasema hivi, maneno matamu haya, Diamond anajua kupenda bwana. Diamond anajua kupenda. Lakini akamalizia kwa kusema hivi, Zuchu anakuwa mwanamke wa kwanza kununuliwa nyumba na mmewe. Oh, kumbe ashafunga na ndoa. Kama vile Juma Lokole anatusanua kuwa Zuchu anakuwa mwanamke wa kwanza kununuliwa nyumba na mmewe. Watu wakaja wakahoji ile ya Zari the Boss Lady Sauzi ilikuweje? Watu wamekuja wakaendelea kujibizana kwenye komenti wakisema ile ilikuwa ni ya watoto, ile ilikuwa ni ya watoto. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake safi kabisa. Unajua maoni yamekuwa ni mengi sana. Huyu akaja kuandika komenti yake safi akasema hivi, hapo hajanunuliwa nyumba wala nini, hapo hajanunuliwa nyumba wala plot. Diamond kaandika maybe Mungu akitufanyia wepesi tukapata pesa nitakununulia ploti Zanzibar. Yaani kiufupi hakupewa zawadi, ameombewa dua tu apate hela, aombewe dua tu apate hela ajinunulie ploti ya huko nyumbani kwao. Yani ameombewa dua Zuchu, yani ameombewa dua apate hela ajinunulie ploti huko nyumbani kwao. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji ya kucheka akasema hiyo barua inasomwa kwenda kulia kushoto, maana nimeisoma naona nachanganyikiwa, lakini barua imenipa heka heka kusoma hu jamani. Lakini sasa kwa nini maneno yamepandana kiasi hicho? Akaweka emoji ya kucheka, lakini sijaelewa alichoandika bosi. Naona hati zimepandikizana tu, Kiswahili ni kigumu jamani, lakini mwandiko wa kike kwa sauti yako Lokole. Lakini jamani, Diamond hajui kuandika, hii ni zaidi ya aibu. Lakini Diamond ni mlagai sana huyu, Diamond ni mlagai sana huyu, ni huwa anawadanganya. Zari the Boss Lady naye aliambiwa haya haya maneno, lakini huu sio mwandiko wa Diamond. Lakini hili penzi limetoboa Valentine ya kwanza jamani. Lakini huyu hapa naumwa na kichwa nikijaribu kusoma hii barua. Lakini huyu hapa lazima uliwe, sio kwa uandishi huo, kama kaandikiwa na mtoto wa darasa la kwanza. Lakini nimeona tu godi badala ya da. Lakini huyu hapa hela yake ndo inamuuma nyumba, lakini hela yake ndo inanunua nyumba. Lakini Huyu alikuja akasema anyway, hebu acha tusubirie muda utaongea, lakini mbona haeleweki, maneno yake yamepandana, yamemvuruga, yameanzia chini kupanda juu, chini yanashuka chini. Juma, huo mwandiko mbona ni wa kike kama wa Hamisa, au kwa sababu ZUCHU it is okay kwao unamuonea Hamisa jamani. Lakini huyu hapa sijui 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 kusoma, akaweka emoji za kucheka. Kila nikijitahidi kusoma nimeshindwa, sema mwandiko mzuri. Lakini huyu hapa mwandiko kaulemba mno, lakini mwandiko unaumiza macho huo. Hii ni ya kike kabisa. Aliyeelewa barua aje aniambie. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hii karatasi kilichokuja upande mmoja kaandika upande mwingine. Jamani, Diamond ni mlagai, ameona akiandika vizuri utakuwa ni ushahidi. Ameandika kwa kukoroga koroga ili watu wasielewe. Oh, Diamond yeye bana ameona akiandika kwa kunyiosha kuwa bana 1 2 3 namfanyia mambo haya ZUCHU utakuja kuwa ni ushahidi. Ameamua kuandika kwa kukoroga koroga. Lakini huyu mwingine yeye alikuja akasema, ZARI uko wapi? Njoo uone wenzako wanafanyiwa nini na wapenzi zao. Zawadi hii ya Diamond ni kweli yetu macho jamani, niko pale nimekaa. Lakini huyu mwingine naye alikuja akasema kwamba jamani Diamond anapenda lakini huyu hapa nimependa barua hiyo iliyoandikwa kwenda kwa mpenzi wake. Nimependa barua hiyo aliyoiandika kwenda kwa mpenzi wake. Diamond ni mjanja mjanja sana. Lakini huyu hapa, hongera ZUCHU kwa zawadi hiyo. Unajua kila mmoja ameelewa barua hiki kitofauti, kila mmoja ana maono yake kwenye hii barua. Hebu nakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.